My name is Mano and of course hapa hivi niko na Speaker Bunge la Mwananchi Kenya. Karibu sana.
Thank you very much, my friend Manu.
Uko salama?
Niko salama salmini, nashukuru Mwenyezi Mungu.
Okay, hii mambo ya ODM tumeona Sifuna amefukuzwa na inasemekana wenye wamefukuza Sifuna ni wale outsiders, si watu wa ODM. Wewe kama mwana ODM, opinion yako ni gani?
Naam, yale ambayo yamekuwa yakiendelea katika chama cha chungwa ni mambo ya kusikitisha sana kwa sababu Raila Amolo Odinga alishikanisha hii chama, kilikuwa chama ambacho kiko na nguvu sana.
Okay.
Na chama hiki kilitengenezwa kwa hali ngumu, hali ya kutetea wananchi, hali ya kutetea wanyonge. Mimi nawasihi, ninyi ni viongozi ambao Raila amewalea wote, hakuna mtu hata angekuwa kiongozi kama sio Raila Amolo Odinga, kuanzia party leader wa sahi mpaka yule ambaye anafagia pale Orange Democratic Party. Raila ndiye aliwalea na mkafika hapo. Sisi tulikutana na Raila mwisho mwisho kaanza kutulea, lakini kwa bahati mbaya kifo kikaingia. Kwa hivyo mimi nawaambia yale ambayo yanaendelea katika chama haifurahishi sisi kamwe, haitufurahishi kabisa, kwa sababu Raila aling'ang'ana kutengeneza hiki chama na hiki chama kinaweza tu salia simama imara kama kila mtu ako ndani yake. Mimi nawasihi jameni, mu embrace dialogue. Kama mnaona watu wasikilizani, ita mkutano watu wasikilizane. Mambo ya kupiga kifua, mara kuna mbunge mwingine anatoa maono, mara kuna kiongozi mwingine anatoa maono, mnafanya sisi hata wafuasi wa chama, sisi ambao tuko ndani ya chama tunakuwa na nini? Tunakuwa tunashangaa tunaelekea wapi? Tunaelekea wapi jameni? Kwa hivyo mimi namsihi Daktari Oburu Odinga, wale viongozi wako kule, muungane, muroot for dialogue, tunataka kila mtu. Lakini vile vile pia ninyi ni watu wakubwa. Kama mtu ameamua kufanya mambo yake pia anaweza amua, lakini hiyo itakuwa inaenda na tofauti na yale Raila Amolo Odinga alikuwa anataka. Na nimekuja kuelewa kupata rafiki ya ukweli sio rahisi katika duniani hii tunayo. Ni hayo tu kwa sasa.
Okay, asante.
Thank you very much.
Naomba tu nitamke neno moja.